Imamu al-Baghawi akasema la yaqdi wala yughni, yani hatoweza kupitisha chochote wala hatoweza kusaidia mwanadamu. Qala Ibn Abbas kullu mri'in tahummuhu nafsuhu. Allah akasema inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mungu aliyoiweka ni ya kweli. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi Mwenyezi Mungu aliyoweka ni ya kweli. Sasa kama ni ya kweli, Qur'ani inasema fala taghurrannakumul hayatu dunya, enyi wanadamu, yasikubabaisheni, yasikuhadaeni, yasikushughulisheni maisha ya dunia. Yani ukawe unashughulika sana na dunia. Ndio maana mmoja katika watu wema amewahi kusema, anasema hivi: idha aradta muqaranata maishatuka au maishataka ma'al aghniya faqarin hayataka au maishataka faqarin ibadatak ma'a al-atqiya. Ukitaka kufananisha maisha yako na watu wenye nazo, wenye pesa, si unataka yani kila wakati wewe unafikiria tu matajiri, watu wenye makampuni mbalimbali, wewe kila wakati tu hawa mabwana vipi, wewe imekuwa kuwaje, hawa mabwana wamepataje, hawa mabwana wamepataje? Anakwambia faqarin hayataka faqarin ibadataka, fananisha ibada yako wewe kwanza ma'al atqiya, unafanana nao. Kama ibada yako haifikii na haiwafikii watu wema, basi hata maisha yako huwezi kuwafikia watu Mungu amewapa. Tumeelewana vizuri? Usitake kumshangaa mtu mrefu wakati we ni mfupi, waangalie wafupi wenzio. Tumeelewana vizuri? Unamshangaa huyu bwana ilikuwaje akawa mrefu hivi, alafu mtu mwenyewe wewe mfupi tu kama dumu la maji. Kwanza jaribu wewe mwenyewe upo vipi? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ipo, kiyama kipo, na malipo kwa mema aliyoyafanya mtu atalipwa, na maovu mtu aliyoyafanya atalipwa. Kwa hiyo fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikuhadaeni, yasikudanganyeni maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi lgharur, shaitani asikudanganyeni. Ndugu zangu, angalia hivi sasa tunashughulika sana na mambo ya kidunia, lakini hatushughuliki na, chukua mfano tu, World Cup sinakuja, si World Cup inaanza si mwaka huu au mwakani? Naam, mwaka huu mwezi wa ngapi inaanza? Disemba sio? Au Novemba hii World Cup. Angalia sasa, nadhani kuna baadhi ya mechi nyingine zitachezwa usiku sana, lakini kuna watu watashughulika sana. Lakini kuna mechi nyingine zitachezwa ndio kipindi cha ima sala ya Isha au Maghrib au salatul Asr, swala zitatupita. Kwa hiyo Allah anatutahadharisha kabisa, anasema wala yaghurrannakum billahi algharur, asithubutu shaitani kukuhadaeni. Qala al-Baghawi yani shaitan. Qala Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair anasema huwa an ya'mala al-ma'siyata wa yatamanna al-maghfirata, ni mtu anafanya madhambi, anasema taleta toba, Mungu atanisamehe tu, Mungu atanisamehe. Yani anaacha kuswali, anapitwa na swala kwa sababu ya mpira, anapitwa na swala kwa sababu ya kazi yake, anapitwa na swala, yani anaacha kuwaheshimu wazazi wake wawili, anaacha kufanya mambo ambayo yatamsaidia duniani na kesho akhera zaidi, anasema Mungu atanisamehe. Sasa hapa Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, indahu ilmu saa, Allah ndiye anayejua kiyama kitatokea lini. Sikiliza vizuri sana Waislamu mwenye mkuu. Inna Allaha, hiyo ni aya ya 34 sura 31 sura Luqman. Inna Allaha, hakika ya Allah, indahu ilmu saa, yeye ndiye mwenye kujua elimu ya kiyama, yani kiyama itatokea lini. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khalaqa Allahu Adama yauma aljumaa, Allah alimuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa. Wa adkhalahu aljanna, na akamuingiza peponi siku ya yauma aljumaa, siku ya Ijumaa. Wa ukhrija minha, na akatolewa peponi Mtume Adam siku ya Ijumaa kuletwa duniani, akashukia katika mlima unaitwa Jabal Baba Adam. Watiba alaihi, na toba yake Mtume Adam kwa sababu ya kula ule mti alileta toba, ilikuwa siku ya Ijumaa ikakubaliwa. Wamata yauma aljumaa, Mtume Adam amekufa siku ya Ijumaa, lakini ya mwezi gani, ya mwaka gani, haipo dalili wala Qur'ani haithibitishi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihi amekufa siku ya Ijumaa, na masahaba hawakumuuliza Rasulullah, ya Rasulullah, ilikuwa Ijumaa ya mwezi gani? Hawakumuuliza. Na midhali masahaba hawakumuuliza. Mimi na wewe ukimsikia shekhe yoyote katika darsa, midhali anakuambia hivi, wewe jua ni hivyo. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, wafihi, na siku ya Ijumaa, taqumu saa, ndiyo kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Lakini Ijumaa ya mwezi gani? Ya mwaka gani? Ya wiki ya ngapi? Allahu a'lam. Lakini kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Haya, jambo la saba, wafihi, na siku ya Ijumaa, saatun, ipo saa, la yuwafiquha abdun muslim, ikiwa ataiafiki Muislamu, yad'u Allah, anamuomba Allah, illa a'tahu iya, Allah anampa shida yake. Siku ya Ijumaa, ndugu zangu, siku ya Ijumaa siku muhimu sana sana sana. Tuombe. Watu wema walikuwa siku ya Ijumaa baada ya alasiri hawatoki msikitini mpaka maghrib. Allahumma, wana dharura ngumu sana, lakini sisi kutokana na mishemishe zetu basi tuanze saa 11:15 tupate dakika 45 mpaka saa 12 kamili. Omba, omba, muombe sana Allah, wallahi mambo yatakuwa mazuri. Na usije ukaomba unasema unataka uone hapo hapo eti baada ya maghrib mambo yanakuwa super. Mungu ameshasema tu uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Na katika aya nyingine Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Muhammad, iliposhuka hii aya kwamba watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie nipo karibu nao mimi Mungu wao, na ninaitikia dua ya muombaji atakaponiomba. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya Ijumaa tusiiache. Leo ni usiku wa Jumatatu kuamkia usiku wa Jumanne. Leo tumeshaanza kuingia ndani ya Jumanne, Jumanne, Jumatano, Alhamis, usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa, tumesisitizwa sana kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na siku ya Ijumaa tumesisitizwa sana kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini nani anayemswalia Mtume? Na ni ibada nyepesi sana salatu ala nabi, lakini ina fadhila kubwa sana na ina siri kubwa sana, kiasi cha kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Unamswalia Mtume mara moja, Allah anakuswalia mara 10. Ukiweka uradi wako kwamba alfajiri unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10, adhuhuri mara 10, alasiri mara 10, maghrib mara 10, isha mara 10. Ina maana kwa siku umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 50. Na unapomswalia Mtume mara moja, Allah anakuswalia mara 10. Kwa ina maana kama utamswalia Mtume kwa siku mara 50, Allah atakuwa amekuswalia mara ngapi? Mara 500. Mara 500 Allah anakutajia wewe.
Kiumbe dhalili sana, duni. Allah anakutaja wewe mpaka malaika wanashangaa, ya Rasulullah, huyu vipi? Mbona unamswalia sana, unamtaja? Ambia huyu anamswalia sana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Haya,